Upendo. Achana na chuki, achana na ufisadi, achana na wivu na hasira. Amua kuwa mtu wa upendo. Jambo la pili, anasema furaha. Maandiko yanasema furaha ya Bwana ndiyo ngome yangu. Mpendwa katika Bwana, ukiingia kanisani au umetoka kanisani leo, jambo lolote litakaloondoa vazi uliovaa la furaha, usikubaliane nalo. Usikubali kuvaa vazi la chuki, vazi la mashaka, vazi la hofu. Amua kuvaa vazi la furaha. Kila mara uwe na furaha. Wana amani nyingi wamjuao Mungu wao. Natamani Ukristo wako usio kukuja kanisani peke yake, bali watu wakaone vazi uliovaa, perfume nzuri inayotoka kwako ikasaidia watu wengine waweze kumjua Mungu. Lakini anasema pia kingine ni amani. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, tafuteni na huo utakatifu ambao hakuna mtu. Unataka kumwona Mungu kwenye biashara, unataka kumwona Mungu kwenye kazi, atakayemuona Mungu bila huo. Usipovaa vazi safi, mpendwa, ukiwa mchafu huwezi kwenda mbali, utapigwa tu. Anasema kingine ni uvumilivu. Yawezekana umekuja kanisani, umemwomba Mungu wewe, hakuna kinachotokea. Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Usichoke kumwomba Mungu, Mungu atajibu. Ule ugonjwa atauponya. Ile biashara umeona imegoma, pesa hakuna, endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii, usikate tamaa. Mungu tunayemwamini ni mwaminifu, atakupa kwa wakati wake. Uvumilivu ni vazi lingine la msingi sana. Usikae mdomo wako ukasema siku moja mimi nimechoka. Usichoke, hiyo ni dhambi. Sema nitaendelea kumgoja Bwana, hata katika ile nitafanya nini, nitapita. Bado Mungu atatenda zaidi ya vile alivyotenda. Vazi lingine anasema ni utu wema, msichoke kutenda mema. Vazi lingine anasema ni fadhili, na vazi lingine anasema ni uaminifu. Wapendwa katika Bwana, kama wewe unasali katika kanisa hili, natamani wakitoka huko nje watu wakasema wale watu wa kanisani pale ni waaminifu. Usiwe tapeli, sio mjanja mjanja mwizi. Kuwa mwaminifu katika mambo makubwa na madogo. Vaa vazi inaitwa uaminifu. Anasema lingine ni upole, kiasi. Kwa natamani uvue mavazi ya uzinzi, uasherati, uchafu, chuki, wivu, hasira, alafu mwambie Bwana Yesu, nahitaji kuvaa mavazi mapya. Nataka kuvaa vazi la upendo. Wakikuona Mkristo unatembea wanauona upendo wa Mungu. Nataka kuvaa vazi la utu wema. Nataka kuvaa vazi la fadhili. Nataka kuvaa vazi la uvumilivu. Nataka kuvaa vazi la uaminifu. Nataka kuvaa vazi la upole. Nataka kuvaa vazi la kiasi. Natamani leo kwenye ibada hii ukamwambia Bwana Yesu, nakuachia vazi chafu. Kupitia msalaba wako nanyosha mikono, nahitaji kuvaa vazi jipya, ili nikitoka hapo nikawe na amani nyingi. Hata kama nimekula ugali, sijala ugali, nimekula wali, nimekula marage, sijala marage, amani ya Mungu itawale ndani yangu, nisiwe na mashaka wala hofu na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anakupa nafasi ya kuvua mavazi ya zamani na kuvaa mavazi mapya. Ndoto zifuatazo